Anapatikana na tunashukuru Mungu kwa sababu amekubali kupatikana katikati yetu. Naomba tuangalie neno la Bwana kuhusu mtawala bandia na mtawala halali. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza, First Kings chapter 1. First Kings chapter 1 naanza kusoma verse 5. Inasema hivi: ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tukio hili, Adonia huyu ni mtoto wa Daudi. Wakati Daudi amezeeka na sasa hana nguvu sana, alikuwa mfalme, tunaelewa Daudi alikuwa mfalme, na sasa anapokaribia kuaga dunia kunatakiwa mtu wa kumrithi. Mwanawe Adonia ameona jambo hili, kajua baba yuko karibu kuaga na kuna stahili kuwe na mtu wa kumrithi. Akaanza kujiandaa mwenyewe awe mfalme. Lakini swala hili la kuwa mfalme, Mungu alikuwa amelipanga, anajua ni nani anastahili kumrithi Daudi, naye tunajua ni Sulemani. Sulemani mwana wa Daudi, mwana wa Bathsheba. Lakini huyo ndo aliyekuwa mtawala halisi aliyenuiwa kutawala. Lakini kabla ya mfalme huyu ama huyu aliyenuiwa kutawala, kuna mwingine bandia anayejiinua akitaka kutawala. Na ndivyo maisha yalivyo hata katika ulimwengu wa roho, na tunaweza kumwona Adonija ama Adonia anamwakilisha nani. Kwa hiyo Adonia bila kuchaguliwa ameona huyu baba anataka kufa na hiki kiti cha ufalme kitaachwa bila mtu, akajiinua mwenyewe anataka kujiweka mfalme. Tunaambiwa ya kwamba huyu mwana wa Hagithi akatakabari, akawa na kiburi, you're so proud, akainuka na kiburi kingi akasema, mimi nitakuwa mfalme. Aliyekuchagua nani? Hakuna mtu aliyekuchagua, lakini akasema na nitakuwa mimi mfalme. Na hivyo tayari akaanza kujiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake, na tayari akamobilize watu, magari hayo yakaandaliwa, magari 50, na watu wakaanza kuimba, Adonia ndiye mfalme, Adonia ndiye mfalme. Saa hiyo baba yake Daudi hana habari, yuko kwake, lakini alikuwa ashamwambia Bathsheba, kwa sababu Mungu alikuwa ashamwambia ya kwamba utarithiwa na mwanao aitwaye Sulemani, ambaye mama yake ni Bathsheba. Daudi alikuwa ashamwambia Mungu ameshaninenea ya kwamba kwenye kiti changu cha ufalme ataweka mwanangu, na mwana mwenyewe ni mwanao wewe Bathsheba. Kwa hiyo Bathsheba akaliweka hilo moyoni, mke wa Daudi, akajua tunavyoendelea, mzee mwenyewe atakapoondoka kwenye kiti, mwanangu Sulemani ndio atakayetawala. Lakini hapa kuna mwingine Adonia ambaye si mwana wa Bathsheba na si aliyekusudiwa, amejiinua kujitawala. Bathsheba aliposikia akafanya nini? Akaenda kwa mfalme akamwambia vipi? Kwanza habari hizi zililetwa na wengine. Tunapoendelea kusoma tunaona watu wengine ambao waliinuka. Verse 11, ndipo Nathan akamwambia Bathsheba mama ya Sulemani akasema, je, hukusikia ya kuwa Adonia mwana wa Hagithi anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Kwa hivyo akamwambia Bathsheba, uko hapo, baba hana habari, kuna jamaa ashajipandisha kwenye magari ya farasi, anaimbwa kuwa ni mfalme. Na sasa Bathsheba akatumwa na nabii. Haya basi nikupe ushauri, verse 12. Haya basi nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Sulemani. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambia, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki badala yangu na kuketi katika kiti cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tazama wakati ule Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Kwa hiyo hapo tunaona ya kwamba akatumwa Bathsheba, akatumwa kwa baba, kwa Daudi aende auseme na huyu Nathan ama huyu Nathan alikuwa ni nabii, akasema wakati utaingia kwa mfalme kumwambia hayo, na mimi nitaingia kuyathibiti hayo maneno ili ipate backup mzuri. Bathsheba akafanya hivyo. Alipofanya hivyo sasa, Daudi akapata hizo habari. Ameenda akamwambia mume wangu, ulisema vizuri, bwana wangu. Verse 24. Nathan akasema, mfalme bwana wangu, je, wewe umesema ya kwamba Adonia atamiliki baada yangu? Ndiyo atakaye keti katika kiti changu cha enzi? Maana leo ameshuka na kuchinja ng'ombe. Akaelezea zile habari. Walakini mimi, verse 26, walakini mimi mtumishi wako na Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Sulemani mtumishi wako hakutuita. Verse 28, ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niitieni Bathsheba. Basi akaingia ndani kwa mfalme, akasimama mbele ya mfalme, naye mfalme akaapa akasema, Bwana aishivyo, nilivyo aliyenikomboa roho yangu katika shida zote. Hakika yake, anaongea na mke wake Bathsheba, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nikasema kwa yakini Sulemani mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi badala yangu. Bathsheba akainama kifudifudi akamsujudia mfalme akasema, bwana wangu mfalme Daudi na aishi milele. Sasa jambo lile likatokea pale mara moja. David akaibua watu akasema, Sulemani apandishwe kwenye nyumbu wangu mimi mwenyewe, na watu waanze kuimba. Tunaiona hiyo verse 42. Verse 42 inasema, naye alipokuwa katika kunena, tazama, Yonathani mwana wa Abiathari kuhani akafika, naye Adonia akasema, karibu, maana wewe u mtu mwema. Analeta habari. Jonathan akajibu akamwambia Adonia, hakika bwana wangu mfalme Daudi amemtawaza Sulemani. Tena mfalme alipeleka pamoja naye Sadoki kuhani na nabii na wengine hao wametajwa. Kisha Sadoki kuhani ikaendelea kutaja verse 46, na tena Sulemani ameketi katika kiti cha mfalme. Akaelezea habari vile zimeenda hivyo. Adonia na watu wake wakasikia ya kwamba yaani baba ashamketisha Sulemani yule mmiliki halisi. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 49, ndipo wageni wote waliokuwa pamoja na Adonia wakafanya nini? Wakaogopa, wakaondoka, wakaenda zao kila mtu njia yake. Wale wageni walikuwa na Adonia. Ukumbuke Adonia alikuwa amekusanya watu wake ajibandike yeye kwa mfalme, na watu wakaanza kumwimbia kweli. David aliposikia akamketisha Sulemani halisi kwenye nyumbu yake yeye mwenyewe, akasema sasa waimbe wamwimbie mfalme kamili. Adonia akasikia akasema, sasa siwezi kupambana na huyu. Wakaogopa. Kama mzee mwenyewe ameshateua mfalme halisi, kumbe sisi tunashabikia mtu ambaye ni feki. Wakaogopa, wakaogopa, kila mtu akaenda njia yake. Adonia mwenyewe, verse 50, Adonia naye akaogopa mbele ya Sulemani, akaondoka akaenda akazishika pembe za madhabahu, akamwambia Sulemani, akaambiwa Sulemani kusema, tazama Adonia anamwogopa mfalme Sulemani, kwani tazama amezishika pembe za madhabahu akisema, mfalme Sulemani na aniapie leo kama hataniua mimi mtumwa wake kwa upanga. Akasema Sulemani akionekana kuwa mtu wa kweli, hata unywele mmoja wake hautaanguka chini, lakini uovu ukionekana ndani yake hatakufa. Basi mfalme Sulemani akatuma watu wakamteremsha kutoka madhabahuni, naye akaja akamwambia mfalme Sulemani, naye Sulemani akamwambia, enenda nyumbani mwako. Ningependa kueleza vizuri kama nilivyotangulia kusema ya kwamba katika ulimwengu wa roho vile kunatendeka hivyo.
Adonia anamwakilisha Ibilisi na Sulemani anamwakilisha Yesu mwenyewe. Tunakwenda kuona jinsi itakavyokuwa. Tabia hizi zinadhihirishwa na Shetani alipokuwa mbinguni. Yeye alikuwa pale. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel chapter 28 verse 13 to 18, inamwelezea Lucifer alikuwa mtu mzuri kabisa miongoni mwa malaika wale wengine walioumbwa. Waliumbwa kwa uzuri kabisa na Mungu mpaka pale uovu ulipotendeka, ulipoonekana ndani yake. Labda tuangalie Ezekiel hiyo, tuangalie Ezekiel tuone mfano mzuri, manake tunajifunza na ni vizuri tuwe macho. Ezekiel chapter 28 verse 13 to 18 inasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu, yashpi, yakuti samawi, zumaridi na baharamani, majina mazito mazito hayo, na dhahabu. Kazi ya matari yako ya filimbi zako ilikuwa ndani yako. Huyu ni shetani anaelezewa mambo hayo yote yalikuwa ndani yako. Katika siku za kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Sasa umepata kujua kwamba shetani aliumbwa, malaika waliumbwa na Mungu. Amen. Malaika waliumbwa na Mungu, miongoni mwao akiwemo huyo Lucifer. Verse 14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu. Huyu ni Lucifer. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku zile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Sasa tunapata kuona, angalia kwamba Adonia pamoja na Sulemani walikuwa watoto wa mtu mmoja. Walikuwa watoto wa mtu mmoja. Ndio upate similarities pale, tupate kuona ni vipi wawili hawa wanawakilisha wale nimekuambia. Kwa hiyo hawa wakiwa watoto wa mtu mmoja, Adonia akaingiwa na roho tofauti ya kiburi. Biblia inasema akatakabari, akataka kuchukua mamlaka kwa lazima, ajibandike yeye kwa mfalme. Walikuwa watoto wa mtu mmoja. Na hapa tunaona pia malaika huyu, kerubi huyu, waliumbwa vizuri mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Isaya chapter 14. Isaya chapter 14 tuone habari zake tena, alafu tutakuonyesha ile kazi tunakwenda kuifanya usiku wa leo. Isaiah 14 12 to 15 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangushwa mataifa, uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Unasikia kiburi cha Ibilisi? Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Huyu ni shetani, anainua kiburi, anataka kukaa kama Mungu, na Mungu akamtupa. Akamtupa. Tunaona naye Adonia wakati ambapo amejiinua kujibandika kuwa mfalme, Daudi alipomuweka nani? Alipomweka Sulemani, likawa anguko la Adonia vile vile, naye akaogopa, akatoweka, akaachana na hiyo mambo, kwa sababu mumiliki halisi amekaa. Ndio desturi ya shetani ilivyo. Yeye hupenda, tunajua John 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, kuua na kuharibu. Yeye huja kuiba na kufanya vitu visivyo vyake kukaa kama vyake. Tunaiona hiyo tunapoangalia John 10:10, na pia tunapoona katika Matthew 4:8-9 habari ya kwamba shetani alienda kumwambia Yesu, hivi vyote ni mali yangu, ukinisujudia mimi nitakupatia. Huyu ni shetani anaongea, hana chake. Tumeona katika Isaya aliangushwa duniani akiwa hana chochote.
Mali amekuta imeumbwa, hata yeye mwenyewe pia ameumbwa, lakini amekuja duniani sasa ameifanya yeye kuwa Mungu wa dunia hii, na anakuwa na kiburi mbele za Yesu. Anamwambia ya kwamba hivi vyote nitakupa ukinisujudia. Mwizi huo shetani ni mmiliki bandia. Haleluya! Huyo ni mmiliki bandia, anapambana na mmiliki halisi. Tabia zake huwa ni hizo. Shetani huwa ni mwizi, yeye sio rightful owner wa chochote, lakini Yesu ndiye anayekuwa rightful owner. Tukiangalia tunaona ya kwamba katika hiyo Kings ambayo tulikuwa tunasoma, tunaona mjadiliano ule uliokuwepo mpaka ikafika mahali akaanza kunyenyekea Adonia, akaanza kunyenyekea nani? Akamnyenyekea Sulemani na kuomba usiniangamize. Akaenda akashika pembe za madhabahu akimlilia Sulemani asimwangamize. Tukio hilo tunaliona wapi? Wakati ambapo shetani pia pale katika makaburi Yesu ametokea. Just the same way Adonia was pleading, begging Solomon to forgive him, not to harm him. Tunaona pepo vile vile zikibegi Yesu, tunakuomba utuamuru tuingie wale nguruwe. Naye akaomba pia, Adonia akaomba, tafadhali msiniangamize, tafadhali usiniangamize. Kila wakati shetani huwa ameshindwa mbele za Yesu. Yeye huja kama mmiliki bandia, lakini wakati mmiliki halisi anapotokea, yeye hana budi kutoweka na kuiacha hiyo milki alikuwa anaitawala. Tonight we are going to dethrone him katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tutamtoa kwenye mamlaka bandia. Tukilala sana, Adonia atakaa kwenye kiti. Tukilala, mtawala bandia anatawala anga. Eneo lile ambalo Sulemani amechelewa kuwekwa kwenye kiti cha enzi, Adonia yupo anaendelea kuimbisha watu akiwaambia kwamba mimi ndimi mfalme. Dunia hii tuliyo nayo, shetani amekazana kuambia watu ya kwamba yeye ndio anafaa, Mungu hayuko, yeye ndiye. Kama vile Adonia alipokuwa na kiburi na kama vile alivyotakabari, ndivyo shetani alipokuwa na kiburi kule mbinguni, akataka kuchukua mamlaka yasiyo yake, akataka kufanya nini? Kutawala utawala usio wake, lakini akaangushwa. Usiku wa leo tuna hali exactly kama hizo, tuna hali kama hizo. Wakati ambapo pepo zimemwingia yule mtu, zilikuwa zimemmiliki. Tunaambia ya kwamba pepo zikiondoka ndani ya mtu zinaenda jangwani zikitafuta, zikikosa mahali pa kukaa, zinasema narudi kwa nyumba yangu. Just see how arrogant they are, how rude they are. Jinsi walivyo na kiburi, anasema mwanadamu aliumbwa na Mungu, amekuwa nyumba yake. Kwa hivyo Yesu tukikosa kumuinua Yesu, tukikosa kuinua bendera ya Yesu, Adonia yuko atakayeendelea kuimbisha watu duniani. Yaani kwa maneno mengine, tusipomuinua Yesu, shetani atazidi kutawala. Tusipoinua madhabahu ya Yesu, madhabahu ya Adonija yatakuwepo, madhabahu bandia yatakuwepo. Dunia hii itaaminishwa kwa Mungu ambaye sio halisi. Tausa hii itaaminishwa kwa Mungu asiyo halisi tusipomuomba Mungu. Biblia inasema wakati ule Musa akainua nyoka wa shaba. Alafu Yohana inasema ya kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba, kadhalika mwana wa Adamu leo hana budi kuinuliwa, ili kila mmoja atakaye muamini apate kuokolewa. Yesu tutamuinua ili madhabahu ya shetani akapate kushuka. Kwa hiyo tunaona kwamba tumeelezewa tuna mamlaka ya kufanya. Tukilala hii anga haitakaa peke yake, kuna yule atakayetawala. Angalia, David alikuwa hana habari ya kwamba kuna mambo yanaendelea mpaka alipopashwa habari. Nabii, ukumbuke nabii ndiyo aliyekuja kwa Bathsheba. Nabii Nathan ndio aliyekuja kwa Bathsheba akamwambia kwamba you ought to wake up. You ought to wake up, mambo yanaharibika. Na usiku wa leo yuko Nathan, neno la Bwana ili linatuambia, nabii wa Bwana anatuambia ya kwamba tukilala Tukilala kuna mambo yanaendelea, anga inachukuliwa, dunia inatawaliwa. Adonia ashajipachika kwa mfalme na anaendelea kuimbisha watu. Tausa, nchi ya Kenya na sehemu zote zinaendelea kuzama katika himaya ya Adonia, katika himaya ya Shetani ambaye ameendelea kuambia watu yeye ndiye Mungu. Wakristo waamke. Sasa Bathsheba akaambiwa, wewe unakaaje hapa na ufalme unachukuliwa? Kuna yule anayeimbiwa na asiye anayestahili, ile anga yule ni mwizi anayetawala siye. Bathsheba, kimbia kwa mfalme, uende useme mambo yameharibika, kuna mtu mwingine amejiweka kwa mfalme. Ndio David akasema, nitie Bathsheba ndani. Sasa andaa, mpandishe Sulemani kwa nyumbu yangu mwenyewe na watu waimbe. Hiyo ilikuwa ni counter attack, ni kuweza kupambana naye kwa sababu adui yupo na cha kufanya ni kuinua madhabahu ya Yesu kwa nguvu sana. Kilichofanyika, hawakwenda kumshambulia nani? Kushambulia Adonija. Jambo moja tunalojifunza ni kwamba walichokifanya tu ni kumuinua mfalme halisi. Ukimuinua mfalme halisi, yule mwingine bandia atamiminika mwenyewe, atayeyuka mwenyewe. Cha kufanya hata nyakati hizi, hatutapigana na mtu, lakini tutaendelea kuhubiri injili ya kweli, tutaendelea kuangaza mwangaza na giza litatoweka lenyewe. David hakumpiga Adonia wala hakusema nendeni mkamnyamazishe. Hapana, alisema cha kufanya tutamuinua yule halisi. Tukimuinua yule halisi tu, yule bandia hana budi kushuka. Biblia inasema walipomuona kwamba Sulemani ameketishwa kwenye nyumbu ya mfalme, wakaogopa, kila mmoja akatoweka. Shetani akiona Yesu ametukuzwa huwa anaogopa. Haleluya! Hakuna vita katikati ya dunia na Sulemani, hakuna vita katikati ya Yesu na shetani, hakuna hiyo. Ni kwamba akikaa kwenye kiti cha enzi, giza lazima liporomoke. Na usiku wa leo Biblia inatuambia kwamba tunayo hayo mamlaka. First, Second Corinthians, tuangalie pamoja. Now that is where our application is. Second Corinthians chapter 10, mstari ambao tumesoma mara nyingi, chapter 10 verse 4 and 5. Tuanze verse 4, maana silaha za vita vyetu ni si za mwili. That is 2 Corinthians 10 verse 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Zina uwezo katika nani? Katika Mungu, hata kuangusha ngome. Yes. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Yes. Unaona vile tumeelezewa pale ya kwamba ziko ngome zilizotangulia kujiinua tayari, hizo ni za kuangushwa. Tena ikinaendelea kusema tukiangusha kila wazo. Adonia alisema tu, na kwanza si huyu mzee anaaga, nimepata wazo, hebu nijiweke mwenyewe kwa mfalme, na akajiinua. Biblia inasema na kuangusha kila kitu chenye kujiinua kinyume cha elimu ya Mungu. Adonia alikuwa anajiinua mwenyewe kinyume cha mpango wa baba yake. Kuna hali zinajiinua zenyewe. Shetani anapenda kujibunia mambo na kujitawala, na akiachwa atatawala kweli. Yeye ni mwizi, ni graba. Anakuja tu kwenye landi ya wenyewe na anakita hapa na anaanza kujenga na anaanza kujenga, anaanza kutengeneza himaya. Asipokemewa anaendelea tu, asipokemewa, asipotolewa na wenyeji halisi pale, ataendelea tu, ataendelea tu. Anaanza kwa kibanda polepole, anaanza kwa kibanda. Biblia Yesu alisema kwamba chachu dogo huchachua donge nzima. Kwa hiyo anatua pale kama kibanda, polepole anaanza kukisongeza, polepole anaanza kukisongeza, polepole anaanza kuzingira matofali polepole. Kama hakemewi, kama hashtuliwi, kama hatolewi pale, ataendelea mpaka atatawala kabisa. Kwa hiyo tunaambia kwamba sisi sasa ambao tumekuja kwenye mkesha huu, haleluya, tunastahili kubadilisha mambo hayo. Tumeamshwa sasa, kama vile Bathsheba alitumwa kwa Daudi aende apeleke habari ya kwamba kule nje mambo yanaharibika, kunaye anayetawala ambaye siye. Anga hii kuna mwizi anaendelea kutawala, siye mwenyewe.
Sasa tumeambia kwamba tutainuka, tuangushe ngome, tuanze kuangusha zile farasi za Adonija, tuangushe yale majeshi ya Adonija waliokuwa wanamwimbia, tuinue huyu Yesu, tuinue Yesu, tuambie kwamba hapana, huyo siye Yesu, ndiye anatawala. Tumkampeni Yesu, tusema ye shetani ni mwovu, huyo ndio mwenye uzima. Biblia inasema mwizi huja, mwivi haji ila aibe, kuwa na kuharibu, lakini mimi nilikuja ili wawe na uzima teletele. Wale wanaomwimbia yule aliye mwizi hawatamsema kuwa yeye ni mwizi. Sisi tulio na wakweli ndio tutaendelea kuhubiri za kweli. Tumwinue Sulemani halisi, tuseme mtawala ni huyu, huyu ndio aliyetamkwa, huyu ndio aliyetolewa ahadi, huyu ndio Baba alisema, huyu ndio mapenzi ya Mungu, huyu ndio mwenye uzima. Kwa hiyo tunaiongea na anga. Usiku wa leo hatuongee na mtu, tunaongea na anga. Tumloketi Adonija, tuinue Yesu, tuloketi madhabahu ambaye hayakustahili. Magari watu 50 na watu makundi yanaimbia mfalme ambaye siye. Watu wanaabudu miungu ambayo sio. Watu wanaabudu na kusujudia madhabahu ambayo sio. Wanategemea katika familia zao badala ya kumcha Yesu na kupaka damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya milango yao. Wanapanda mazindiko ndani ya nyumba zao, wanaita waganga badala ya kumtegemea Mungu aliye hai. Wanaweka kinga za ushetani ndani yao ya nyumba zao, wakisema huu ndio usalama. Tunaingia katika ulimwengu wa roho tukisema tunang'oa utawala wa Adonija, tunanyamazisha nyimbo za Adonija hizo anazoimba, na tuinue nyimbo za Yesu, tumwimbie Yesu ili nuru yake ipate kutawala. Haleluya. Kwa hiyo nasema casting down all imaginations. Kizungu inasema that our weapons have power in God. Ziko na nguvu for casting down imaginations. Kuna mtu ana kizungu atusomee hiyo verse casting, kama kwako inasema namna hiyo, verse 5. Soma.
Casting down imaginations and every high thing that exalteth itself against the knowledge of
The knowledge of God. Si ndio?
and
Yes. Eh? Yeah. Casting down every imagination. You see, zinaitwa imaginations. Yani mtu amekaa tu akaimagine. Na sinaweza kuwa mfalme. Mi sitaki kujua baba alipanga nani. Lakini imagination, I'm imagining myself na unaanza. And there's power of imagination. Whatever you imagine comes to pass. Kwa hiyo mtu anakuwa hivyo, imagination zinaanza kuumbika, na all of a sudden watu wanageuka, wanaanza kufuata imaginations. Hebu fikiria jinsi ambavyo dunia sasa hivi imekaa. Mtu anaibuka tu naanza kujiita Yesu. Amekaa akapata imagination, akaanza kuimagine, na hivi sinaweza nikawa Yesu mweusi hata mimi. Sina mimi ni Yesu lakini. Na anaanza kujengea, naanza kujengea na anaanza kuambia watu out of imagination. Something that does not exist. Yes, si Kristo, but he just imagined and the devil of course empowered it, na ikaanza kutokea. Na all of a sudden akaanza kugain followers. What Christians are told to do now, to cast down such imaginations na kuziangusha. Zimeshajengwa tayari, tukichelewa tayari kuna mtu amekusanya kundi la watu anawafanya wafuate Kristo wa uongo. Watu ambao tungewahubiria ukweli wa Yesu waokoke kwa Kristo halisi. Leo hii wameshafuata Kristo mweusi wa huko Ubaluyani, wengine wameshawata watu wengine, kundi la watu kabisa linafuata Mungu asiye sawa. We are given the power, casting all the, now every high thing that exalts itself against the knowledge of God. Chochote kinachojiinua, Adonia ndani yake kuliinuka. Shetani Lucifer anaambiwa kuwa alikuwa mzuri mpaka wakati uovu ulipomwingia na akaanza kujiinua mwenyewe. Ghafla Mungu amekaa, anaona mtu ameanza kujipandisha pandisha, anataka kuwa kama yeye. Na wewe umetoka wapi? Ni nini? Si kwako ni pale. Ameanza kupata kiburi. Ametoka hapo anasema amekaa tu akaona Mungu pale juu, akasema lakini mimi sinaweza kuwa kama Mungu. Mimi nitainuka, nipande pale. Niketi pamoja na yeye, nikae, tuketi wawili pale, hata mimi naweza kuwa Mungu, naweza kuwa kama yeye, tuketi pamoja pale. Anamuona shetani anapanda hapo, anataka kama yeye, akamtupa duniani na akaanguka pamoja na theluthi hizo. That is what we have been told to do. Tunaingia katika ulimwengu wa roho.
Na kusema hii anga inastahili kuwa ya Bwana. Lakini kuna mmoja ambaye ametangulia kutawala kwa matambiko, kwa mababu, kwa mizimu, na wote wakatekwa, wakaona mizimu ndio halisi. Mvua ikinyesha wasema mababu wameachilia mvua. Mambo yakifanyika wasema mababu wamekasirika. Mambo yakifanyika wasema mababu tunastahili kwenda kuwachinjia. Wameacha Mungu, wameanza kutafuta ni jinsi gani watapendeza mababu. Ni kwa sababu kuna mtawala bandia ambaye hukimbilia kuketia kiti kisicho chake. Lakini marekebisho haya yataletwa na sisi tuliopewa mamlaka haya. Tutakimbia kama nabii Nathan na kusema na kuweka mambo sawa sawa, hatutanyamaza. Nathan hakunyamaza, Adonia aendelee kudanganya watu. Haleluya! Unaona kazi ya nabii, na wewe ndio nabii. Nabii na wenzake wale wacha Mungu. Wakati Adonia amekusanya kikundi chake, twende tukaime munimbe mimi mfalme. Nathan na wenzake na kundi chake asema hapana, haya sio mapenzi ya Mungu na hatutaambatana na hawa. We have to go and to follow what is right. Tukasema hii si sawa. Huyu anayejibandika mfalme, mapenzi ya Mungu sio haya. Tunajua, mimi kama mtumishi wa Mungu ninajua ya kwamba aliyestahili kuketia kiti si huyu. Na sasa hatutanyamaza, aendelee. Wakakimbia kuzungumza na nani? Kuweka mambo sawa. Na mara moja jina la Bwana likatawala, aliyeteuliwa na Mungu akatawala, mambo yakaa sawa. Yule gushi, yule bandia akaanguka na akaanza kubegi na kuomba. Wakati nilipokuwa nasoma hiyo jinsi ambavyo Adonija amekuja kubao, amekuja kunyenyekea mbele za Sulemani na kuomba, uniapie hautaniangamiza. Nilikumbuka vile ambavyo pepo zilipomnyenyekea Yesu. Tunakuomba mwana wa Mungu usituharibu kabla wakati wetu. Mwana wa Mungu tunakuomba utuamuru tuingie wale nguruwe. Wakahurumiwa, maana Mungu alikuwa na uwezo wa kuharibu. Yesu alikuwa na uwezo wa kuharibu, lakini akamwambia ingieni kwa wale nguruwe. Nikaona Adonija naye pia akapata rehema za kivyake. Lakini tunaweza kujifunza sasa hivi, we can correct that. Katika ulimwengu wa roho kuna tawala bandia ambazo zina claim kuwa hapa ni kwake, zina claim ya kwamba makanisa yakae vile wanataka wao, yasiwake moto. Tukitaka kuomba madhabahu yake moto, moto wake, kuna tawala zinasema msiruhusu kanisa yote iwe na moto, tutaumia. Hakikisheni wakienda kesha mara moja mbili hivi waache ile moto uzimie. Wameenda juu, wamekuja wakaomba, huo moto unawaka. Na leo wamekuja zaidi, huo moto unazidi kuwaka. Tupige kambi tuone tutawaangusha vipi hawa watakatifu, tutakuwa namna gani? Iko kambi ya Adonia ambayo haimuwazii Sulemani mema. Kambi ya shetani haiwazii Mungu mema, haiwazii taifa la Bwana mema. Siku yote inataka kujifanya mimi ndiye mzuri. Shetani amekuwa na tabia hiyo muda wote. Pale shambani la Edeni tunaona walikuwa na Mungu vizuri. Ghafla shetani ametokea akaanza kuombea kwamba hivi Mungu unaona anakuwa fair kwenu? Kuna kitu anawazuia, anajua mkila hamtajua mama, kuna mambo anawanyima. Nisikieni mimi hamtakufa, acheni yeye anawadanganya. Siku zote shetani anakuja ajifanye yeye ndiye msema kweli na yeye ndio anastahili kufuatwa, lakini ahimidiwe Bwana kwa neno la kinabii ambalo linatufikia sisi, tunaelewa hatutamruhusu kuendelea kutawala. Haleluya. Hatutaruhusu yeye kuendelea kutawala. Tutaangusha ufalme wa dunia na ufalme wa Yesu usimame, ufalme wa Sulemani ambaye ndiye wa ahadi asimame na apate kuendelea mbele. Kwa hiyo ndio sababu tunaambia kwamba casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God. And bringing down into captivity every thought to obedience of Christ. Kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unaona ile eneo la wana wa Israeli, wakati ambapo mfalme Sulemani ameketishwa kwenye utawala, wale wengine wote ilikuwa hawana budi bali kubao na kutambua huyu ndiye mfalme anayestahili. Mamlaka yetu tuliyopewa ni kwamba zile fikra zilizotawanywa, zilizodanganywa, kuzikusanya na kuziambia hamtatii sanamu tena, You have to obey Christ. Inasema katika hiyo Wakorintho ambayo tumesoma, verse 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunastahili watu wote wamtii Kristo. Watu wote wamuinamie Sulemani, sio Adonija, hapana. Watu wote wageuzwe. Tayari Adonia mwenyewe ameogopa, watu wake wamekimbia, na watu wote wageuzwe wamtazame Mungu aliye hai. Wakati ambapo Eliya alipopanda kwenye mlima Karmeli, akasema nataka nyinyi muandae madhabahu yenu na mimi nitaandaa madhabahu ya Bwana. Mungu atakayejibu kwa moto ndio atakayeitwa Mungu. Mungu wa Eliya akajibu kwa moto, na watu wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Tunaona kwenye kitabu cha Danieli pia wakati ambapo Nebukadneza alipofanya vile vile aliposema, muujiza wa Bwana ukaonekana. Alipomaliza tu akasema basi kuanzia leo watu wamwabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kuna fikra zinageuzwa, na tunamwomba Mungu ajidhihirishe kwetu ili fikra za watu zipate kujua kwamba kule wanakoamini ni paongo na huku kwetu tuliko ndio mfalme halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuja hapa sio bure na sio kazi ndogo tulionayo. Tuna kazi nzuri tu ya kufanya, kutetea watu wetu, kutetea anga isitawaliwe na mfalme bandia, kuhakikisha tumetoa sauti. Nathan hakunyamaza na sisi hatutanyamaza. Isaya inatuambia, enyi wenye kumkumbusha Bwana msinyamaze kimya. Tusikubali anga kuchukuliwa na Adonia. Tusikubali anga ichukuliwe. Tusikubali watu anze kusujudia mfalme bandia wakati ambapo Sulemani ndiyo mfalme halisi. Tutapiga kelele, hatutanyamaza, tutasema hapana, haiwezekani. Kuna ile aliyeapiwa, dunia hii sio ya kwake. Yesu ndio anatawala. Haleluya! Yesu ndio anatawala. Yesu ndio anatawala. So Adonijah had to beg Solomon not to harm him, not to kill him. Just the same way devils beg Jesus not to be destroyed. Wakati huu ni wakati mzuri wa kwenda mbele za Bwana na kuweka mambo sawa sawa. Tumeshaelewa tabia za shetani zimeonyeshwa. Biblia imeandikwa katika, ukianza kusoma kwenye kitabu, kuanzia kitabu cha Mwanzo, inakuja tu ikionyesha jinsi ambavyo Yesu na shetani wanavyowakilishwa. Unaona tu, unaona tu, unaona tu, na inakuendelea kukupa picha kupata kuelewa. Wizi wa shetani umekuwepo tangu shamba la, tangu mwanzo umekuwepo hivyo, tangu kuangushwa kwake amekuwa hivyo, na huingia ndani ya watu wake. Kwa nini wewe fikiria, kwa nini Mungu aseme vizuri ya kwamba Daudi kupitia Sulemani, mwanao Sulemani atakuwa kwenye kiti, alafu ghafla hapa paliinuka mtu mwingine ambaye ni nani hupinga mapenzi ya Mungu kama sio shetani? Ni shetani tu. Kwa hiyo hujidhihirisha. Na sisi usiku wa leo usikubali kusinzia, bali tumekuja kazini, tunataka kuweka mambo sawa. Tumpinge shetani, tumweke, tuinue bendera ya Yesu, tumsifu Yesu, tumtukuze Yesu. Na wakati tunapoendelea kumtukuza Yesu, ngome za adui huwa zinaporomoka. Kumbuka ukuta wa Yeriko vile ulifanyiwa, haukusukumwa na matingatinga na chochote, bali unajua ukuta wa Yeriko ulikuwa unasimama kinyume cha taifa la Mungu. Walipofanya wao ni kulizunguka wakiimba, kuzunguka na kelele na kelele na matarumbeta, hivyo kumtukuza Mungu. Walipokuwa wanamtukuza Mungu, zile ngome zikaporomoka, ule ukuta ukaporomoka wenyewe. That is how it is done. So kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunatukuza huyu Mungu wa kweli kwa nguvu zetu zote, na madhabahu maovu hayawezi kusimama mbele ya utukufu wa Bwana. After all, Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa za watu wake. So just imagine watu wake wakiwa wanasifu tu Mungu, wanasifu Mungu, then God comes down. What do you expect Mungu akija katikati yetu? Unafikiri kuna any darkness itasimama? Itaporomoka pasipo kuiambia giza toka. Inaporomoka kwa sababu Mungu amesifiwa mpaka kashuka. So sifa tu, kulinua jina la Yesu, kumtangaza Sulemani kuwa ndiye mfalme, kumuinua mfalme halisi, huwa anaogopewa. Na yule wa bandia hana vita, akiona wa kweli anajua mimi ni mwizi na mimi hapa sio. Biblia inasema mwivi ama mwenye muovu asiye haki hukimbia pasipo kufukuzwa na mtu. Kwa hiyo mwizi kawaida huwa anapapatika kwa sababu anajua hapa si kwangu. Kwa hiyo ndio unaona Adonia alipoona halisi amesimamishwa, ilibidi atoweke. Tukimtukuza Yesu hatuna kazi kubwa, shetani ataporomoka. Tukinyamaza atazidi kuenea. Lakini usiku wa leo ndio maana sifa tunaambiwa twende mbele za Bwana malangoni na sifa moyoni. Unaingia malangoni pa Bwana na sifa moyoni. Just praise. Just imagine wakati watu walikuwa wanaimba katika nini? Gereza, na milango ya gereza kuna there's power in praising God, there's power in uplifting the name of God, na mambo yanakuwa mazuri. Tukitukuza jina la Bwana, jina ya yule bandia litaanguka. Usiku wa leo tunataka tuwe na muda mzuri ya kumtukuza Mungu hapa kanisani, tumtukuze Mungu katika maisha yetu, tuinue bendera ya Yesu katika familia zetu, tuinue bendera ya Yesu katika maisha yetu ya kibinafsi, tumtukuze Mungu. And that is why it is so powerful to sing. Hata wakati ambapo mambo yamekuwa magumu, you start singing praise, ukianza kuimba ibada ukisifu Yesu, unaona ile hofu na hali ulizokuwa nazo zinashukaga, kwa sababu ukinyamaza. Kuna mahali kwingine tulikuwa tunasema, tulisoma habari za msiba ya kwamba nimenyamaza moyoni mwangu na mawazo yangu yamezidi kuniumiza. Huyu alikuwa hajagundua siri za kumsifu Yesu au kusifu Mungu. Ukinyamaza mawazo yanakuzidi, unazidi kuwa na stress. But when you praise God, you sing to God, tayari Yesu anaanza kuinuliwa, alafu stress zako zinaanza kuwa ndogo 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 zaidi. Kwa hivyo mwisho wa siku unajipata you are relieved. So there's power in praising God, there's power in uplifting the real altar, kusimamisha madhabahu ya Mungu aliye halisi. Tuingie katika ulimwengu wa roho, tuinue madhabahu ya Yesu. Tukiyainua madhabahu, tunateka hii. Tumeambiwa kwamba tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunatangaza, tunainua madhabahu ya Yesu Mwangele, tunainua madhabahu ya Yesu hapa town, tunainua madhabahu ya Yesu kila mahali, tunayainua. Tukiinua, Adonija akisikia kuna mfalme halisi, hana budi kuporomoka. Wakati ambapo katika nyumba ya Dagon kulikuwa yule mungu Dagon pale kwa Wafilisti, yuko ndani ya nyumba yake, amekaaga hapo tu, na watu wa Filisti waliamini huyo ndio mungu wa kweli. Na wakati wameteka ile sanduku la agano baada ya kuwashinda wana wa Israeli, wakachukua ile sanduku la agano wakakuja wakaliingiza hapo kwenye mungu wao, akasema tuweke mungu hapo. Kuingizwa pale, Dagoni akaanguka mwenyewe bila vita vyovyote, hawezi kukaa pamoja. Sanduku la Bwana likitokea tu, lazima madhabahu ya giza yaweze kuporomoka. So what we're going to do tonight, katika maombi mengi tutakayoomba, omba katika mtazamo huo ya kwamba Bwana, tunainua madhabahu yako Yesu. Yule mfalme bandia tunaangusha, kama tumeambia, tunaangusha ngome, tunaangusha ngome, tunaangusha ngome. Kama tunaangusha ngome, kuna zile tunafaa kusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile tunafaa kuinua. Kama tunasema Adonija hafai, lazima tupige ripoti yule halisi aweze kuinuliwa ili mfalme upate kuendelea vizuri. Kwa hiyo tuwe na muda mzuri.